وعد من أطاعه دار النعيم، وتوعد من عصاه نار جحيم. فسبحان الله العظيم ذي الفضل والتكريم والإحسان العميم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم إنا نؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير، نشكرك ولا نكفرك ونترك من يفجرك. نشهد أن سيدنا ونبينا ومصطفانا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك وارحم على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه وسار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. وتقوى الله ألا يراك فيما نهاك وألا يفقدك فيما أمرك. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu, pia kumtakia rehema na amani kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na juu ya hali zake na sahaba zake, na juu ya wote walioshikamana na sunna zake. Awali ya yote na kuhusieni, ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah mtukufu. Ima unwani ya hutuba yetu ya leo tazungumzia la tatakabbar ala nnas, usijitukuze ukajiona bora juu ya watu wengine kwa chochote ambacho alichokupa Allah mtukufu kikakufanya kuwa na jeuri na kibri na majivuno juu ya watu wengine. Mtume sallallahu alayhi wasallama asema haingii peponi yule ambaye kutakuwa ndani ya moyo wake chembe ndogo kabisa ya kibri, hawezi kuingia peponi. Kuna takriban vitu vinne vimewapelekea watu wengi wamekuwa na jeuri, wamekuwa na kibri, wamekuwa na majivuno na kuwadharau watu wengine. Kwanza kabisa mali, pili cheo, tatu elimu, na nne ukabila. Hivi vitu vinne wengi vinawaangamiza, wengi vitakuwa ni sababu ya kuwafikishia mahala pabaya katika moto wa Jahannam. Kibri. Leo hii ikitokea mtu ameenda kuposa mahala fulani, na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema idha khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokuja kuposa mmoja wenu, atakapokuja kuposa kwenu Mtu ambaye mtaridhia dini yake na tabia yake, basi mwozeni. Lakini leo anaweza kwenda kuposa mtu akagonga mlango ataka kuoa binti, mtu huyo hatutazama dini yake wala tabia yake, bali ni ajabu watu wakamuuliza na kutaka kujua kabila lake. Tukiachana na mali na kila kitu, wapo baadhi ya watu hawaozeshani kutokana na makabila. Hawa watu wa sehemu fulani, hawa watu wa Singida, hawa sisi wa Tabora, hawa watu wa Bukoba, hawa watu wa wapi, hawa wale tabia zao, wale kabila lao liko chini. Nani kakwambia kuna mtu anakuwa mbora kwa kabila yake? Nani kakwambia? Allah mtukufu anasema, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Enye watu, hakika sisi tumekumbeni kupitia mwanamume na mwanamke, Adam wa Hawa, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na tukakugaweni kuwa mataifa na makabila mbalimbali. Sio muweze kufakhriana baina yenu kwamba sisi ni kabila bora kuliko watu wengine au kuliko kabila nyingine. La, litaarafu, Allah mtukufu anasema ili muweze kujuana, ili muweze kufahamiana. Kisha akasema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah mtukufu. Hakusema ni Msukuma, Mnyamwezi, Mnyiramba, Mzaramo, la, akasema atqakum ni yule mcha Mungu wenu zaidi kuliko watu wengine, haijalishi kabila yake. Sasa leo hii watu wanajifahari kwa makabila yao, na ikatokea pengine wakashindwa kumwozesha binti yao kwa kijana aliyekuja kuposa na kuchumbia, eti wakidai kwamba kabila yake ni kabila ya watu wadogo wa chini. Haya si mafundisho ya Uislamu, haya ni mafundisho na taratibu za kijahili kabisa. Kwa hiyo mtu asijifahari kwa kabila lake, lakini kadhalika mtu asifanye kibri kutokana na ilmu yake. Wapo baadhi ya watu wanapokuwa wamepata ilmu, basi huwadharau wasiokuwa na ilmu na hujiona wao ni bora, na kwa ilmu yao ndio imekuwa kila kitu. Elimu ambayo ataipata mtu lakini isiwe sababu ya kuondoa kibri katika moyo wake, basi elimu hiyo haitomfaa hapa duniani, kadhalika hata akhera haitomfaa. Na miongoni mwa athari, Allah mtukufu asema, saasrif an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, nitawaepushia kuzifahamu wale ambao wanaofanya kibri katika ardhi bila ya haki. Ndio utakuta mtu wakati wa nyuma alikuwa aonekana msomi, akisimama akazungumza, watu wanamuelewa anachokizungumza na wanafurahia mazungumzo yake. Lakini ikafikia mahala aweza akasimama akazungumza vitu ambavyo hata ambaye hakusoma anamstaajabu. Allah mtukufu amekwisha iondoa elimu yake kutokana na kibri na jeuri yake. Kwa hiyo elimu pia vile vile, unapokuwa unajifunza ilmu, mwombe Allah mtukufu akupe ikhlas, ilmu yako iwe ni sababu ya kutaka radhi za Allah mtukufu na siyo sababu ya kujitukuza na kujifahari na kuwadharau wasiokuwa na ilmu. Mali ama cheo, vitu hivi leo wengi katika watu wengi kabisa vinawaangamiza, vimewafanya wamekuwa na kibri, wamekuwa na jeuri, wamekuwa wakiwadharau watu, na ikitokea wamewaona watu wengine pengine wamekwama, wamefikwa na Dogo unashindwa kulimaliza. Laiti kama lingekuwa kwangu mimi nina uwezo, mimi nina pesa, ningelimaliza mara moja. Kama wewe una pesa ya kuwaje washindwa kumsaidia ndugu yako ambaye unajua hana uwezo wa kulimaliza tatizo lake kutokana na kuwa ni fakiri, hana chochote? Pesa yako ina faida gani? Katika mfumo wa maisha haya, watu wengi waliopewa neema na neema hizo wasijue thamani yake na namna ya kuzitumia, watakuwa ni wenye kuangamia katika maisha haya dunia na maisha ya kesho akhera.